Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd, tunaendelea na Surat Al Hujurat na tumesimama katika aya ya 11. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Ya ayuha alladhina amanu la yaskhar qaumun min qaumin asa an yakunu khayran minhum wala nisaa'un min nisaa'in asa an yakunna khayran minhunna wala talmizu anfusakum wala tanabazu bil alqab bi'sa al-ismu al-fusuqu ba'da al-iman wa man lam yatub faulaika humu dhalimun. Hapa amekuja makatazo wanaopewa nasaha waumini, na kwa kuanza ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, na kila kauli ya ayyuhalladhina amanu waumini wanatakiwa watege sikio na kusikiliza majukumu wanayotaka kupewa ya taa au kujiepusha na maasi. Na hapa ukiona neno la yaskhar, wasifanye kudharauliana, wasifanye kuwadharau wenzao. La yaskhar, kila kauli ya la bimaana la yaskhar ni katazo kutoka kwa Mwenyezi Mungu, msifanye jambo hili nini, msiwadharau wenzenu. Na la kwa aya 11 ni katazo la moja kwa moja, msidharauliane kwa kupeana majina, kwa kuitana kwa majina ya kejeli, kwa kufanyana harakati za kukonyezana au kwa kutoana ulimi au kwa vidole kuoneshana kudharau wenzenu. Hayo yote yamekatazwa katika aya 11. Kauli la yaskhar qaumun min qaumin wala nisaun, pia la yaskhar nisaun an nisa, na katazo kwa kauli la. Alafu kauli tena la talmizu anfusakum, msikae mkafanyiana kejeli na kukonyezana konyezana kwa kuwadharau wenzenu kwa upungufu waliokuwa nao kwa mujibu wa wanavyoona wao. Na ikaja wala tanabazu bil alqab, wala pia msitane kwa majina ya kuchokozana ya kukerana. Mtu halipendi jina, jina linamfanya kudharauliwa mbele ya watu. Kwa hivyo haya yote haya yanakatazwa kwa kauli la la la. Lakini ukitazama aya ya 12 inasema nini? Aya inasema ya ayyuhalladhina amanu jitanibu kathiran min adh-dhann inna ba'dha adh-dhanni ithm. Alafu tunakuja tena wala tajassasu, imetumika la tena, wala tajassasu, na akaja tena la wala yaghtab ba'dukum ba'dha ayuhibbu ahadukum an ya'kula lahma akhihi maytan fakarihtumuh wattaqullah inna Allaha tawwabur rahim. Tukitazama maana mbio mbio, kwanza ya ayyuhalladhina amanu, nida, wito mara ya mwisho ya tano hii kwa wale walioamini. Ya ayyuhalladhina amanu jitanibu, ijtanibu kathiran min adh-dhann. Na ukichanganya ya ayyuhalladhina amanu jitanibu kathiran min adh-dhann, usomaji wake amanu jitanibu, ya ayyuhalladhina amanu jitanibu kathiran min adh-dhann. Na ukisimama ya ayyuhalladhina amanu ijtanibu kathiran min adh-dhann inna ba'dha adh-dhanni ithm wala tajassasu wala yaghtab ba'dukum ba'dha. Baina zinachanganyika hapa idgham mutamathilain. Wala yaghtab ba'dukum ba'dha ayuhibbu ahadukum an ya'kula lahma akhihi maytan fakarihtumuh wattaqullah inna Allaha tawwabur rahim. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, ijtanibu kathiran, jiepusheni sana, mkae mbali nayo sana. Kathiran tena imetumika kathira kwa wingi, min adh-dhann, kutokana na kudhani, dhana mbaya mbaya. Kwa nini? Kwa sababu inna ba'dha dhanni ithm, hakika baadhi ya kudhani Dhana ni baadhi yake ni ithm, ni dhambi. Halafu baada ya kutaja habari ya kudhani, kumdhania mtu vibaya, wala tajassasu, halafu tena msikae mkafanyiana ujasusi, mkapelelezana, msikae mkapeleleza habari za watu. Wala yaghtab ba'dhukum ba'dha, wala msiwasengenye wenzenu, hawa wakasengenya hawa, na ghiba. Halafu Mwenyezi Mungu anapiga mfano, ayuhibbu ahadukum, hivyo kweli mmoja wenu atapenda an yakula lahma akhihi maitan, akala nyama ya nduguye, tena basi nyama yenyewe alimnduguye aliyekisha kufa, fa karihtumu, ambayo nyinyi hampendi. Wattaqullah, basi ikiwa hamyapendi haya, mcheni Mwenyezi Mungu, mutekeleze haya yaliokuja katika aya, inna Allaha tawwabur rahim. Kama mtatekeleza, Mwenyezi Mungu yuko tayari wa kusamehe. Mwenyezi Mungu mwingi wa kusamehe, mwenye kupokea toba, na rahim, mwingi wa rehma. Ilipokuja kauli ya alladhina amanu jitanibu kathiran, ijtinab kwa hakika ni kubwa sana kuliko hasa kuambiwa la tafalu kadha kadha. Na ilipokuja aya alladhina amanu innamal khamru wal maisiru wal ansabu wal azlamu rijsun, hizo zote ni uchafu, min amali shetani fajitanibu, kaeni mbali sana. Na tunaambiwa ijtanibu minazina, jiepusheni, kaeni mbali na zina. Manake sio la taznu, la taznu ile zina yenyewe, lakini ijtinabu minazina, uwe mbali sana na zina, yale yote muqarribat yanayokurubisha mpaka ukafika kwenye kitendo cha zina, yote yanakatazwa. Idhan ijtinab ni katazo kubwa zaidi kuliko kuambiwa la, kwa sababu kama unavyosema nini wanasema nadhratun fabtisamatun fasalamun fakalamun famawidun faliqaun. Liqaa, kukutana kumeanza kwanza nadhra, halafu akatabasam naye na yule akajibu tabassam, halafu salamu alaikum, alaikum salam, halafu nini liqaa, wanakutana ibtisamatun fasalamun alain fakalamun, nafuatia maneno, halafu inakuwa mauid, baada ya mauid nakuja liqaa, kukutana. Kwa hivyo haya yote muqarribat min zina jambo. Kwa hivyo ijtinab ni nzito sana, na kwa sababu dhanna, kudhani huku ni kubaya sana, kumeambiwa ijtanibu kathiran, mwembali sana. Inapokuja kauli dhanna ukaambiwa uwe mbali nalo sana, hali ukiambiwa ya ayyuhalladhina amanu jitanibu kathiran, jiepusheni sana. Idhan qalilun min adh-dhann la budda minhu, ikiwa qalil min adh-dhann, wakati mwingine inapasa kudhani, hasa kwa jambo ambalo una shaka nalo kwa uhakika kwamba jambo hili linatokea, ili kuthibitisha zaidi jambo hili linakuwa lina maafa, lina ubaya kwa jamii, mfano lazima ndio unachukua dhana. Naam. Na mara nyingi kwa dhana ya kipumbavu tu, jambo ambalo ukilidhania shetani anakupeleka mbele zaidi. Unaambiwa idha dhananta fala tuhaqiq, unapodhani jambo usitekeleze mpaka ukajua hali kweli ya uongo, kwa sababu itafuatia tena, inafuatia tajassasu, inafuatia ghiba, yote itafuatia ili kutahakikisha. Kutahakak na dhanna ni kwamba ushajua neno fulani, mimi nadhani hivi kadhaa, utaanza kuuliza, utaanza kufuatia, utaanza kuchunguza, utaanza kupeleleza, yote yanafuatia. Ndio unaambiwa ijtanibu kathira min adh-dhanni, ina baadhi adh-dhanni ithm wala tajassasu. Hatua pili inakuja tajassas, halafu baadaye utakaa kuuliza nani jirani na watu rafiki zake, wala yaghtab ba'dhukum ba'dha. Haya mpaka mwisho shetani pia anapalilia na hatia yake. Kwani kafanya hivi? Lazima kakusudia hivi. Kakusudia. Lazima inakuja zako mpaka shetani anakupambia mpaka unaona ni kweli, halafu tena unatasarrafu. Nifanye nini? Kazi yake nimfanyie na nimlipize kisasi. Unalipiza kisasi kwa jambo halina uhakika, bali ni dhanna juu ya dhanna, dhanna juu ya dhanna. Kwa hivyo inapokuja katika masala haya unaambiwa kwamba Iltamis li akhika 70 udhran, mtafutie mwenzako muislamu mwenzako udhur hata 70. Na fa illam tajid lahu udhran, na kama hujapata udhuri kalikuwa sahihi kakubaliana yale uliyosikia au yale uliona, basi faqul la'alla lahu udhur, pengine ana udhur yeye ambayo mimi sijua. Bado anakuwa nini, kwamba unampa yeye fursa kwamba ile dhana mbaya, alghaibu ma'ahu hujjatu, alikuwa hayuko mbele yako, hoja yake anaye mwenyewe. Alipokuja akakuelezea, utagundua kwamba ni kweli uliofikiria ni wewe ni mkosa. Na utaona masala kwamba ijtanibu hapa kuna aya chungu zima zimekuja katika Qurani, mambo mengi sana nakatazwa usiyasogele, sio kwamba ni haramu tu. Ijtanibu rijza min al-awthan, kama katika sura Hajj, jiepushe uchafu wa nini, wa masanamu. Imekuja intajtanibu kabaira ma tunhauna anhu, madhambi makubwa makubwa, kabair min al-ithm, pia kaa mbali nayo usiyasogelee. Ijtanibu inama al-khamru wal-maisir wal-ansab wal-azlam wal-azlam rijsun min amali shaitani fajtanibuhu wajtanibu taghut. Katika surati Nahl imekuja Ibilisi, kae mbali naye, msimwendekeze mkamfuata. Na mengi katika Qur'ani, wajtanibu qaula zur, maneno ya uongo na ushahidi wa uongo kutoa ili kuwatia watu ambao hawana makosa kwenye makosani na wenye makosa wakawatoa kwenye makosa. Kauli zur, kauli ya uongo ni mbaya sana, inasababisha kufitinisha watu na kugombanisha watu. Kwa hivyo mambo mengi yamekuja kwa kauli ijtanibu, ijtanibu. Naam. Sasa hapa nasema baadaye sasa kwamba ina baadhi dhanni ithm, baadhi ya dhana inaenda kukupelekea kwenye dhambi. Kuna mtu anasema katika vitabu vya zamani imeandikwa kwamba kuna liwali moja, governor, alikuwa anataka kumua moja katika maulama ambaye anapendwa sana na watu. Ali mmoja mdogo kasikia, akaenda kwa liwali huyu, kwa governor, kumtetea na kumwomba msamaha, amsamehe. Akakubali, aseme nitamsamehe, lakini nakupa sharti kwamba umpige viboko 10 mbele za watu wamuone. Akamwambia tayari, ikiwa utamsamehe usimue kwa viboko, nitampiga. Akaitwa yule, akawekwa hadharani, watu wakamwona, akapigwa. Wewe katika watu mmoja ulioshuhudia, yule mpenzi wa watu, alim yule, kila mmoja anampenda, na huyu asiyejulikana ila kidogo. Baada ya kitendo kile, watu wote fikra zao zitakuwa ni senzi yule kakubali kumpiga mbele za watu, shekhe mkubwa mwenye kuheshimiwa kwenye kola, na ilhali mbele ya Mwenyezi Mungu yule alikwenda kumtetea akasevu roho yake kwa viboko 10 vile, huyu ni bora zaidi kuliko yule shekhe. Kwa dhana ya watu, kwa dhawahiri ya mambo, kwa dhahiri wanaona kwamba yule ni mkosa. Vipi anaweza kuinua mkono wake na kumpiga yule, wakati yule shekhe mzima wa watu wote wanamwekea ihtiram na nini? Hajui kwamba fimbo zile 10 zimemsevu asiuliwe. Kwa hivyo dhahiri ya mambo mtu asiyejua, dhana mara nyingi inakupeleka kwenye nini? Kwenye makosa. Daiman dhana inakuwa mwisho wake kwamba watu wanafanya makosa kwa udhani, hasa ndio inapokuja nyinyi, anapokuja ni fasiqun binaba'in fatabayanu, muhakikishe kwanza, isije kawa fasiki yule na maneno yale mkatekeleza mambo mkayafanya, ikawa mmeleta uharibifu katika utekelezaji ule. Na kama mtu mmoja akapiga mfano, shekhe anasema mfano karibu kiza kiza hivi, kaona kamba mbele yake barabarani pale. Kitu cha mwanzo kitakachomjia kwamba huyu ni thuban, nyoka huyu. Lakini tupokuja taa ikapigwa ikahidhika mwanzo ikadhihirika kwa uwazi kabisa, akaona kumbe ni kamba. Tayeb, yule shetani yule ni nyoka kweli? Naam, thuban laysa bi thuban, si thuban, lakini thuban katika ras na fikra yule mtu aliyofanya. Kwa hivyo unaona nyoka yule ambaye hajawa nyoka, lakini kwa akili ya kichwa chake wewe kilichokupa kwamba pengine kwa nyoka, kwa kutokubainika mwanzo, kwa kuwa hakuna taa ya kukuonesha clearly kwamba huyu ni nyoka, lakini akili mshafanya picha ambacho kichwa si sahihi. Hapo ndo kama unaambiwa nini, jiepusheni sana na nini na kudhani sana. Mambo mengi yanatokezea, mtu anakupigia simu kakukatia au kumefunga hapo hapo, shenzi yule anikatia simu mimi, kitu gani? Kwa nini anafanya hivi? Ananidharau nini? Sababu unajua sababu gani kakukatia, kwa nini, yuko katika hali gani?
Iltamisu lahu udhran, sote tunaomba nini? Tuwatafutie watu udhur kwanza kabla na ya kuamua. Na masala ya ijtanibu kathira min adh-dhann inna ba'd adh-dhanni ithm, unapokuwa unawatuhumu watu bila kuwa na dalili za kutosha, inakuwa ni suu dhann, dhana mbaya. Na ukiacha haya, kama tulivyosema mwanzo kule, masala ya kuwadharau watu na alafu kuwadhania watu dhana mbaya na yanokatazwa hapa, na kuto kufuatilia habari za watu, kutaka kujua anafanya nini, anakwenda wapi, karudi kutoka wapi. Haya yote haya yanajenga uovu ndani ya nyoyo za watu, yanajenga nini? Uadui baina watu, uhasama baina watu, kuto kupendana, inavunja mapenzi yalikuwa baina watu. Kwa hivyo kutengeneza nyoyo zetu safi kwa tabia kama hizi ambayo Mwenyezi Mungu anatukataza hapa, kunasababisha watu kupendana na watu nini, kuheshimiana, na watu kuto kutafuta habari za watu kuzima. Kutajasas kuna ni kubaya sana, kwa sababu unapotafuta habari za mtu na shetani pia anapalilia kutaka kukupoteza zaidi. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema iyyakum wadhann fa inna adh-dhanna akdhabu alhadith, jiepusheni na kudhani, kwa sababu kudhani ni maneno ya uongo kabisa. Akdhabu alhadith, kwa sababu baada ya suu dhanni, dhana mbaya juu ya mwenzako, itakuja hatua ya pili, ihtiqar, kumdharau. Utamwona yule ni haqir, kumdharau. Na unapomdharau umshatia kibri katika nafsi yako na ukamdhalilisha yule mbele yako katika moyo wako. Na Mtume sawa sawa anasema bihasbi mri'in min ash-sharr an yahqira akhahu almuslim, yatosha kuwa ni shari kwa mtu anapomdharau mwenziwe. Ile kumdharau muislamu mwenzako tu basi mshakuwa ni shari kubwa kwake. Na ukisha kutoka hapo, aya inasema la tajassasu wala yaghtab ba'dukum ba'dha, msifanyane ujasusi, yani msipelelezane kutafuta habari za huku na za huku na za huku. Na kule hamazi mashaim binamim, anakwenda akichukua habari za huku akipeleka huku, za huku akipeleka huku, kwa ajili ya kubainisha namima. Alghiba wa namima anakuja pamoja, kwa sababu ghiba na namima hawa ni ndugu wawili wanakaa pamoja, alghiba wa namima. Anaposema kwamba alghiba wa namima, wanasema ukhtan, dada wawili, kwa sababu haiwezi kuwa namima ila kwanza upo ghiba. Umepata habari za huku umechukua umepeleka huku, na za huku umechukua umepeleka huku, ghiba pande mbili za kwa. Kwa hivyo ghiba ni nusu ya nini? Ya namima. Namima ni kubwa zaidi, kwa sababu ghiba ni dhikru alaibi bidhahri alghaibi, dhikru alaib bidhahri alghaib, kudhukuru kosa la mtu, uyubu za mtu, uovu wa mtu au makosa yake, bidhahri ghaib, wakati yuko mbali naye mtu. Kwa hivyo unaposema habari zake unakuwa unamsengenya, unasema habari zake, umshaingia katika ghiba. Na kuna ghiba, kuna buhtan, kuna ifk, na yote katika kabaira, madhambi makubwa. Alghiba wa buhtan wa ifk. Na mambo haya matatu haya yote ni maovu. Ghiba, umemsema mwenzio mbele ya watu, anakusha kuwa ni mtu mdogo, kila akimwona yule fulani ndo kazi yake kufanya hivi, kazi yake hivi na hivi. Kila akionekana na watu, kitu cha mwanzo moyoni mwa mtu akimwona anamdharau pale pale. Na yote mwingine alisikia habari zetu sema, kila akimwona kwa anamdharau. Nani sababu? Wewe kwa kusema jambo ambalo yule mtu pengine hana. Sasa wakati mwingine ile jambo hata hana yule, umemsingizia bure na watu wanafikiria kweli.
Hiyo ndio inakuwa nini? Ndio inakuwa buhtani. Na ifk, umesikia habari za mtu na habari zenyewe si kweli, na wewe unakaa ukazieneza zaidi, hiyo inakuwa ifk, hadithi ya uzushi kabisa inakuwa. Na kuna hadithi Mtume صلى الله عليه وسلم anasema, atadruna malghiba? Yaqulu Rasul sallallahu alaihi wasallam, mnajua kitu gani ghiba? Alipouliza qalu Allahu wa rasuluhu a'lam, Allah na mtume wake ndio wenye kujua. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, qala dhikruka akhaka bima yakrah, kumtaja ndugu yako kwa jambo unalochukia, kumdhukuru mbele ya watu wengine ndugu yako kwa jambo ambalo yeye mwenyewe akisikia atachukiwa, au ukimwona mwenye mbio utasimama utasita, ukabadilisha story hapo hapo, ukataja jambo jingine asisikie. Na watu wanafanya wapo, ushtuke mwenyewe anatokeza na wewe unamsema hapo, kishabadilisha hadithi hapo hapo. Mbona uendelee yale yale? Akasikia wallahi ndio umekuja, umekuwa kheri ulipokuja, ndio kwanza sasa hivi naelezea kuhusu habari kadha kadha. Sema hivyo kama kweli unaweza, au sio? Ili nini ajue kwamba mlikuwa mkimtaja yeye kwa jambo la kheri ambapo mwenyewe akisikia atafurahi. Hii inakuwa ghiba, lakini ghiba ambayo inapendeza. Kwa sababu nini? Unamjenga yule mtu mbele ya mtu mwingine kwamba yule bwana mashallah tabia zake nzuri, alikuwa akifanya kadha kadha kadha, na ana furaha. Sasa yule akimwona anampa heshima kwamba mashallah mambo yake huyu anapenda kusaidia watu, anapenda kufanya hivi, anapenda hivi. Ikiwa sifa nzuri na mwenyewe katokezea na ukaendelea pale pale, anafurahi. Lakini jambo kasita hapo ukabadilisha subject, kaanza kuzungumza nyingine, ghiba. Kwa hivyo dhikruka akhaka lima bima yakra, kwa jambo mlichukia inakuwa. Alafu akauliza, kumuuliza Mtume, sahaba anaambia, qila, pakasema afaraita in kana fi akhi ma aqul, je, ikiwa huyu ndugu yangu ambaye nilimsema analifanya jambo hili, kwa sababu mshamuona si mara moja si mara mbili, namuona analewa vivi na chupa mkononi, analewa, ananuka harufu ya ulevi, hayote kweli. Taib, ikiwa kosa hili analo, idha kana fi akhi ma aqulu, qala Rasul sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, in kana fihi ma taqul, ikiwa kosa hilo kweli sifa hii mbaya anayo, faqad ightabta, kwa hivyo mshamsema, mshamsengenya. Wa in lam yakun fihi, pengine umemsikia kwa mtu tu ukaja ukaeleza, in lam yakun, hana sifa hiyo, wala si mlevi wala si chochote, kaona kabeba chupa kaiyo kwa utata kwenda kununua mafuta taa, umeona, naona chupa mkononi, nimemwona nayo bwana, unaona basi. Kwa hivyo hapo ikiwa hivyo, idha kana hana sifa ile, fa lam yakun fihi faqad bahatta. Hii buhtan, uzushi unaitwa buhtan. Faqad bahatta, umefanya uzushi mkubwa. Na ghiba, njia gani ya kuweza, ni minal kabair, njia gani kuweza kufuta mbele ya Mwenyezi Mungu? Si rahisi, kwa sababu watu wamesema, Ahmadhar wamesema mtu inatosha istighfar. Taib, na nini tena? Inatosha na tauba, kumwomba Mwenyezi Mungu tauba. Lakini hizo zote hazitoshi, kwa sababu bado haki yake yule ipo, atakuja kuchukua mbele ya Mwenyezi Mungu yake, kwa sababu kuna hadithi ya Mtume inasema nini? Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, man kanat indahu madhlamatun li akhihi, man kana indahu madhlamatun li akhihi, ikiwa kuna yoyote amemdhulumu ndugu yake, iko kwake madhlama ya ndugu yake, kuna haki ya ndugu yake kwake, ikiwa pesa, ikiwa mali, ikiwa chochote kitu, ikiwa maneno ya kusema, kumponda mbele za watu, kumtaja kwa ubaya, chochote madhlama, dhulma, kumechuma dhambi. Idha kana man kanat indahu madhlamatun li akhihi, hasa min irdhihi, kutokana na heshima yake, kutaja masala heshima yake, kutaja kwa ubaya, au min shay'in, au jambo lolote jingine, basi Mtume sasa anasema faliyatahallalahu minhu alyawma, atahallal, aneutralize ile, aivunje, aende akatake msamaha, akamweleze, akatake maghfira, msamaha kutoka kwake, amridhishe ile ambele kwa amesema na umekuja mwenyewe kutaka msamaha, basi nimekusamehe. Faliyatahallalu. Kwa hivyo moja katika Hoja za kwamba mtu ili kwa ghiba aliyoifanya vipi anaweza kuepukana nayo, kwamba kwanza afanye istighfar, afanye tauba, amwendee kila mmoja aliye islah inaitwa hii, kwa kila aliyemwambia kwamba fulani bwana, siku moja nilikwambia hivi kuhusu fulani fulani, bwana kuja kuambia uongo bwana, mimi nimesikia lakini nimehakikisha kwamba ni uongo. Afute na ile fikra aliyokuwa nayo yule mtu alimwambia, na kumwambia watumia tena khiari yako, utafute moja moja, halafu baadaye uende kwake kutahallal kwake, halafu maa istighfar na maghfira. Na pia wengine wakasema na kumwombea dua pia, kumwombea dua ili Mwenyezi Mungu amghufirie dhambi zake, ya Rabbi ighfir lahu arhamhu tajawaz anhu. Unamwombea dua an dhahri ghaib, alau isaidie bado kwa kosa ulilofanya wewe ndio ulianza. Kwa hivyo unastahiki dua zako pia. Kwa hiyo Mtume sasa akasema ajisafishe leo na kutahala minhu alyawma, leo, kabla ala yakuna dinarun wala dirham, kabla haijawa siku ambayo la hakuna dinar wala hakuna dirham. Basi badala yake nitakupa milioni 1, nitakupa 10,000 hizi, nitakupa ngapi? La, siku hiyo hakuna dirham wala dinar, kuna hasanat na sayiat basi. Wa in lam yakun lahu hasanat, na siku hiyo atapokuwa hana hasanat, hana mema ya kumpa yule kulipa deni la nini la kumsema duniani ghiba. Fa lam yakun hasanat, lam yakun lahu hasanat, ikiwa hana mema, ukhidha min sayiati sahibihi, kuchukuliwa maovu yake yule alimsema, halafu fahumila alayhi, akatwishwa na yote, akabeba dhambi zake na dhambi za yule akazichukua kwa mujibu wa uzito wa nini, wa ghiba siku ile. Hadithi hii akhrajahu al-Bukhari. Kwa hivyo hii ndio mushkila ya nini aya namna hivi ilivyotueleza. Mwenyezi Mungu anataka tukae mbali na mambo kama haya. Halafu tutaona kwamba ile ghiba na tajassus na dhanna hayote yamepangika pamoja, kwa sababu moja baada ya mwenziwe yanafuatia. Na hii sura Surat Al Hujurat imeanza kwa vyumba vinakuzuia wewe nje usiingie ndani, kadhalika kutengeneza nyumba. Na hii hujratil qalb aljism ya mtu binadamu ni moyo kwanza. Ukiujenga moyo kwa tabia hizi, kuepukana nazo mambo haya yanokatazwa haya, ndio kama kwamba unajenga moyo msafi. Moyo ule kama utakuwa msafi na mwingine akawa moyo wake msafi na mwingine, utakuwa hakuna ghiba, hakuna kutajasas, hakuna kuwa na dhana mbaya juu ya mwenzio. Yote haya yanaondoka. Na wala tajassasu wala yaghtab ba'dukum ba'dha, sio ayuhibbu ahadukum an ya'kula lahma akhihi maitan fakarihtum. Ayuhibbu, hivyo kweli anapenda. Kupenda nini? Kunatajwa kitu kibaya ambacho makruh, mtu yote anakichukia. Kula nyama aliyekufa, kipande ukakitafuna nyama, hakuna anayependa taban. Ayuhibbu ahadukum an yakula lahma akhihi maitan fakarihtumu, kitu ambacho mmekichukia vipi unaweza kula? Mtu yote hawezi. Basi kwa nini mnasema wenzio? Wewe fikiria, unapotaka kumsema mwenzio, fikiria na kipande cha mwenzangu huyu, ndugu yangu huyu, kishakufa kipande cha nyama amekata kizuri katika mwili wake, basi tia mdomoni kama kizuri. Maneno yake mfano wake, mfano wa kula kipande cha nyama, ndugu huyu alishakufa, ukamkata nyama ukala. Subhanallah. Ndio haki haki na dhana ni dhana, kufru tu. Na mtu anapokuwa hana ilmu juu ya jambo, wama lahum bihi min ilm, kama inakuja katika sura Najm, in yattabi'una illa dhanna, wanafuatia dhana tu, kudhani tu. Wa inna dhanna la yughni min alhaqi shay'a, dhana haisaidii kitu mbele ya haki kabisa. Haki haki na dhana dhana batil tu. Kwa hivyo dhana inaonyesha namna gani ni batil. Famadha ba'da alhaq illa dhalal, baada haki hakuna ila kuna upotofu tu. Kwa hivyo aya hizi utaona zimetaja nini? Imetaja kusukhria, maskhara na kudharau, imetaja kupeana majina, kufanyana kejeli, Kusemana kwa macho, kwa vidole, kwa ulimi, kwa harakati mbalimbali za kumdhalilisha mwenzio, dhana mbaya, kufuatia na kupelelezana na kusemana. Haya yote haya mambo karibu mangapi? Sita. Haya yamekatazwa katika aya ya 11 na 12, na kama haya watu watajiepusha nayo, basi mujtama utakuwa mzuri sana. Katika kusema watu mbele zao katika njia za kudharau, mfano Abdullah ibn Mas'ud, imetokezea mambo kama haya mengine katika sira ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Naam. Na wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Abdullah ibn Mas'ud radhiallahu anhu alikuwa anapanda mti kwenda kukata mswaki, apate vijiti kwa ajili ya mswaki. Watu wakamwona miguu yake vyembamba, saqihi daqiqan, yani miguu yake, wakawa wanamcheka. Kitu gani mlichocheka? Ah, sema miguu ya Abdullah ibn Mas'ud. Ndugu, mara sahaba marafiki wanachekana, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam akachukua kuwafahamisha kwamba hiyo kama kwamba ni dharau unapomwambia vile. Akasema Mtume sasa, walladhi nafsi biyadihi lahuma athqalu fil mizani min Uhud, na hapa kwa yule ambaye nafsi yangu iko mikononi mwake, na hapa kwa jina Allah ambaye nafsi yangu mimi iko mikononi mwake. Lahuma, mnaona mizigo vifito vyake viwili vile vya miguu vyake membamba, basi lahuma athqalu fil mizani, miguu yake kwa ajili ya Ibn Mas'ud nzito katika mizani ya kheri ya thawabu zake kuliko jabal la Uhud. Hebu tazama Mtume sasa anavyowazindua. Na Bibi Safia binti Huyai, huyu mwanamke mtoto wa Huyai ibn Akhtab, mtoto wa kike wa Kiyahudi, alimua baada ya vita vya Khaibar. Walikuwa sana wakipenda kumchokoza chokoza wanawake wenzake, wake za wengine za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Walikuwa wakimwambia wewe, yule anaambia Yahudia binti Yahudi, wewe Myahudi wewe, sisi jamaa Makureish, na iko hamia jahilia kidogo kwa umbali kwamba kujua sisi bora kuliko wewe Myahudi. Anakwenda kushtaki kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, waambie hivyo, akikwambia waambie mimi Abi Harun wa ammi Musa wa zauji Muhammad. Nyie mnao jamaa kutoka kwa watume wa mitume watatu wa Harun na Musa. Walikuwa Myahudi asili yao kutoka kwa Musa, sio kutoka na Taurata Mayahudi, alafu nini. Kwa hivyo mimi babangu Harun mkubwa wa Musa, sio isipokuwa Musa ndo alipewa utume kwanza, na Musa ami yangu, na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mume wangu. Kitu gani cha kunifanya mimi mdogo zaidi kuliko nyinyi? Na Safia huyu huyu tena Bibi Aisha alisema neno mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kauli hizi zimekuja katika riwayat, katika hadithi kwamba Bibi Aisha alimwambia Mtume sasa, hasbuka min Safia innaha kadha wa kadha, kaonesha ishara kwamba Allah Allah kidogo kidogo na Safia kwa sababu yeye ni mfupi. Mtume sasa akamwambia, laqad qulti kalima, umesema neno, law muzijat bima'i al-bahri lamazajathu, maji tone, kama mfano ukichukua tone la wino au damu katika glasi ya maji, si pale pale inabadilika wekundu au bluu au basi asema tone, neno lako tu kama litatiwa katika maji ya bahari nzima, basi bahari itapata harufu ya neno lako, harufu mbaya. Hii dalili ya kuonesha kwamba neno dogo lakini kwa Mwenyezi Mungu linaweza kuwa kubwa sana. Lau lingelitiwa katika maji ya bahari, basi lingelibadilisha badilisha rangi kwa nini? Kwa neno ulilosema zito sana. Kwa hivyo kama haya wakati mwingine hata kuwaita watu kwa majina mbalimbali. Mtume sasa akaita watu kwa majina mazuri. Abubakar Siddiq kamwita Siddiq, kamwita Atiq. Umar amwita Faruq, nani Uthman amemwita Dhunnurain. Kachukua nuru mbili watoto wake wawili amewazesha Fatma na Ruqayya na Umm Kulthum. Kwa hivyo nani Hamza amwita Asadullah wa Asadullah wa rasuluhu, amemwita Khalid bin Walid Saifullah al-Maslul. Ameita majina hata wakati maulama wengine walikuwa wanapewa majina, lakini majina ambayo wenyewe wanaridhika nayo na wanakubali, Al-A'mash, Al-Akhfash na wengineo na wengineo, majina yanakupendeza kwa sababu siku ya siku Mtu anapokufa na roho yake inapopandishwa juu, malaika humwita mtu yule kwa majina yale mazuri alikuwa akiitwa duniani, yale mazuri mazuri anayopenda yeye, ya roho taiba, ya fulani ya fulani. Na maiti ya mtu kafiri, mtu mushrik, mtu ambaye anastahiki moto, inapopanda inaitwa kwa kila jina baya alikuwa akiitwa duniani. Kwa hivyo pia ni haya katika jumla ya kujenga tabia njema ili watu wapendane zaidi. Mambo kama haya lazima yatekelezwe katika nasaha za Mwenyezi Mungu anazitoa katika aya hizi mbili. Wa bihadha naktafi, wallahu a'lam.